Been so loyal. Ningekuwa nimepata mwanaume juu najua hata huko kuna wanaume, tena wanaume wazuri kukushinda. Wanaume wenye rangi, wanaume wameunga misuli, wacha hizi mifupa zako zenye nahesabu. Eh? Wanaume wa kutosha.
Unaona hata
Wanaume wenye wanashinda hata hizo nguvu za Samsoni zenye mimi unaniongeleshea.
Sikia.
Na nimewaacha just to be with you.
Na hiki kifua ndicho nilipenda.
Then get out.
Kikiwa hakina misuli hivyo.
Mwende. Ah, toka.
Nani? Sasa huyu nani?
Mnafanya nini kwa nyumba yangu? Hii masaa Shaban, hii masaa yote nimekuwa kwa mlango.
Huyu nani? Huyu nani?
Hamsikii.
Pole pole.
Ningoja nini?
Naomba uniambie huyu nani?
Masai no.
Niambie.
Ningoja nini? Nyinyi nafaa kuwaua nyinyi.
Niambie huyu nani?
I can't take this. I can't. No.
Flo, ngoja.
Oh.
Ngoja.
Sasa ona sasa Masai surely.
Unajua nani, Halima, kuja kwanza, kuja kaa hapa kwanza. Unajua hii maneno, mi natakanga wakati maneno kweli imefika kwenye climax, kuelewana ndio kitu ya maana.
Naam.
Umeona ile kitu ambayo imetokea hapa na mi nataka tumalize kitu kwa uzuri. Najua wewe bado unapenda hii kijana.
Kweli.
Yeah, najua nampenda.
Sana sana. Naam.
So what is the plan? Wewe unaona aje? Unaona je, unajua kila mtu anapigania ile mali anaona hapa hapa ni kwangu. Sasa uko kubali kuachana na yeye sababu amesema kwamba hakuhitaji sahi.
Siwezi mwacha.
Hiyo mwanamke ni mgumu sana.
Huyu ni wangu, siwezi mwacha.
Unaona hataki kuamini hii story bana. Anajaribu kumpima ndio aitikie. Unajua sasa yeye anarudi huko. So ni unajua siwezi mpatia nyumba bana. Nyumba hata nimeandika na jina ya mama hapa. Unaona, sasa yeye anang'ang'ana tu kusema si mjinga, si
Nakwambia siondoki.
So inamaanisha kwamba ile kitu inaendelea hapa ni kupanga, mlikuwa mmepanga ama mna, kwa sababu namuona wakati ameenda, unaona mnaanza kutuangana mikono.
mjinga. Sasa
So inamaanisha na unajua huyu nani Melan amesema tu ukweli. Ndio maana unasemanga don't mess with an DCI. Sababu gani? Amesema ukweli kwamba hapa kuna kamchezo na kweli nimeona kuna kamchezo. Mbona lakini mnafanyia mrembo wenyewe hivi?
na yeye ungereact. Unajua amereact kama mtu mwenye aachwi. Wewe ungeruka venye uliruka ile siku ingine.
Sasa ningeruka nikuache na unajua nimekaa na wewe kwa miaka 2.
Hapana, hata wewe ungenikula kofi kama yeye tu.
Siwezi kukula kofi maanake wajua nakupenda.
Juu sasa ile kitu iko sasa, unaona sasa ameanza kutushuku. Sasa utaona hivi ameanza kunitafutia watu wakujie hizo makaratasi.
Hawezi shuku, anajua nishamwachia.
Na unajua nyumba nimeandika na jina yako.
Lakini wajua vizuri siwezi kuacha.
We, my friend, my friend, my friend, hapa hata unajua hii hata si haingefaa tunaonyesha, haingefaa tuonyeshe kwa kamera hii, lakini
Si wajua? Asi tunapendana Masai. Tunapendana sana sana.
Na wewe
hii by the way haingefaa hii onyeshe kwa kamera,
Na ndio maana huyo mwanamke akatushuku, lakini tunapendana.
unajua anaenda next week.
lakini ha?
Anarudi huko. So akirudi, unajua sasa lazima nimconvince ni yeye tu pekee. Unajua hata yeye nikikwambia hii mambo, unajua ukitaka kuingia kwa hii deal na kujenga tu kitu tu. Huyo mwanamke ako na pesa bana. Huko nje ameenda hiyo miaka 2. Ile pesa yenye amemwaga Kenya.
Mwambie sisi ndio kusema.
Yes.
Ah, we. Hiyo ni pesa hata huwezi guza.
Yes.
Unaona? Ni venye tu tunaficha white.
Na kweli wewe unaonekana na mtu mwingine umejipanga.
Unaona? No, hii ni Nairobi.
Kama ni mtu ambaye anajua kujipanga ni wewe sasa. Yeah.
Hii ni Nairobi na Nairobi unajua usiku kuja kukaa tu hivi.
Na nyewe uko na idea.
So lakini unajua ungefanya tushikwe. Unajua ange react vizuri. Sasa shida yake sasa
Basi mapenzi.
Na
ame react nini?
Si wajua nawe.
hii nakwambia hii michezo mmeipanga. Mleta mkakaa chini mkasema acha twende tufulu hii mrembo sasa.
Si wajua nakupenda. Ndio hivyo Masai.
Ni vitu mingi sana huu madam amenunua.
Eh.
Na sasa kusema ati tuachane, ati achukue, aiwe.
Ndio hivyo Masai. Si wajua mapenzi nayo.
Sasa unajua sasa hiyo ni kunirudisha nini Geshagi.
Sasa nikueleza aje apart from ile nyumba. Kuna vitu vingine labda umeweka pande hii mahali.
No, ameweka vitu mingi.
Eh. Eh.
Ameweka vitu mingi juu hata hapa Kamulu kuna plot ya alinunua. Ni mimi nilienda nika facilitate kila kitu. Papers niko nazo. Ukisikia kitisha makaratasi, si karatasi ya nyumba tu. Ni mingi. Bado hapa nini hapa Mlolongo. Kuna ka wholesale kako hapa bado.
Wa?
We are still nini. So hizo vitu zote usijali.
Yaani sisi tunaishi maisha poa. Anakwambia.
Sasa we Masai, hata nikuulize surely. Una expect ni ruhusu niwache? Kuna vitu huwezi nini. Na sasa ndio nakwambia let us play along so that wewe nini wewe utakulia. Unaona?
Ndio hivyo.
Tutakulia hapo. Ndio sasa hii ile shida
Acha mambo mengi.
Sasa okay, sasa niuliza sasa mimi for example mtanipanga aje? Nasema
Tunafaa tukuweke vizuri na ucheze kama wewe. Mambo ya huyo karau huyo DCI kanyagia chini nakwambia.
Masai hata sasa ukitaka nikuwekeka kitu unaniambia tu nakurushia.
Kuja karibu na sisi.
Unaona? Ile kitu iko ni hatutaki ikue huu madam na bado unaumia juu huo madam sasa unajua wewe venye umeona ameshashuku. Unajua ulikuwa unafaa ukuwe convincing.
Yes.
So hii kitu Sasa mi naomba tu asinitumie watu.
Sasa nao wajua siwezi kuhara sana maanake nakupenda.
Unajua sasa, unajua the problem ni kwamba si tunaweza labda mnaweza panga labda mpange pande hii, mpange pande hii, lakini unajua shida ni ile, unajua my msimamo is still hapo hapo. Huyu mrembo, my friend, ni DCI. Akianza sasa kuleta uchunguzi, akaanza kuleta uchunguzi na unakumbuka,
Ana hata akiwa DCI, Masai,
Masai.
alikumbuka kwa mwanzo alikwambia kwamba atahakikisha kwamba anakurudisha zero.
before akuwe DCI, before akuwe DCI, before akuwe DCI bado alikuwa demu yangu.
Yeah.
So namjua in and out.
Alafu
So hakuna kitu yenye anaweza nini.
naomba nikukate kidogo na pole samahani kwa hayo.
Yeah, kidogo sawa. Sawa.
Wajua Masai niseme nini? Mapenzi na kazi hizo ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Aache uDCI kule, alete mapenzi kwa mume.
Yeah. Hata kunitrack hakuwa.
Sasa hapa mkisema eti uDCI kwenye mapenzi, hapo atafeli. Manake ashafika. Nakwambia ashafika.
We, hapa kuna kazi.
Huyu ndio nini? Huyu ndio mwisho.
Nakwambia, hey, mapenzi.
Kusema tu kweli, hapa kuna kibarua, hapa kuna kibarua.
Ushasikia mapenzi?
Kuna reason nimekaa na yeye miaka 2 na hatujaikosana. Miaka 2 in the making.
Nakwambia.
Unaona?
Mimi ningemwambia.
So huwezi niambia ati huyu mtu akuje nini akuje sasa ajaribu kuharibu. Lazima tu play along.
Yes.
Juu ile kitu nimekwambia vile vitu mingi niko nazo ni zake. So lazima tu play along ndio tu atuachie. Si anarudi tena huko. Si anarudi ni next week, ni date 6.
Anafaa kurudi lini?
Anafaa arudi na huko.
Okay, unajua unaweza fikiri labda anapanga kurudi, lakini labda kwa upande wake aseme hapana.
So akirudi
Aseme kwanza amehold. Amehold, aseme kwamba siendi. Nataka kwanza kuhakikisha kwamba kila kitu ambayo nilikuwa nimeset pande hii.
plan hazitakosa.
Yes.
Plan hazitakosa.
Sisi ndo tutapanga.
Ile kitu iko ni hatuwezi kuwa tumefika hapa alafu turudi pale. Ati tuanze kuishi nini single hapa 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 Mukuru kwa Njenga.
Nakwambia tutapanga.
No, tujafika hapo.
Eti mimi nimezoea hadi mpaka kupanda stairs na panda nishuke hapa chini.
Acha uone DCI atachezewa na masurvivor. Si tumesurvive.
Haiwezekani.
We've survived this Nairobi.
Lakini
Haiwezekani.
Eh?
sasa unajua shida ya masurvivor na DCI na it's two different things. Sababu najua sasa na nyinyi mna survive, lakini yeye ako trained.
No, eh.
Yeye ni mtu amepigwa training pale kujua kucheza na psychology.
Masai.
Yeye amepigwa training ya shule.
Yes.
Si tumepigwa training na maisha.
Ehe.
Yeah.
Ndio hiyo sasa.
Unaona, maisha ndio imetupiga training.
Nakwambia.
Unaona? So huwezi tuambie training ya miezi 6 yenye ameenda huko DCI school, alafu sasa sisi tumenye tumepigwa maisha huku nje hata
Eh.
Ehe.
tumelala nje, sasa ndiye atatufunza. Unaona ile kitu iko huo madam ni sawa.
Hiyo yake ni ya shule.
Tulijuana na yeye na nashukuru hata sikumwacha ile time yako na kakitu.
Yes.
Sasa hii juu amepata kakitu, acha tukule. Unaona? Acha tukule.
Hata sisi tunenepe.
We, hapa kweli, hapa sina usemi.
Unaona? No, sasa Masai huwezi expect, tuwezi rudi nyuma. Hiyo nyumba, I have the papers, I have everything.
Hatuwezi.
Hiyo ploti, I have everything. The wholesale, it's written under me. Gari, bado, kila kitu. So, there are some things I cannot nini.
Na ulikuwa na manage aje wakati na kwani hakuwa anakuulizanga labda ile pesa amekutumia ununue nyumba, akutumia ununue gari, kwani hakuwa anakuuliza kwamba umtumie hizo document ajue ameandika kwa jina gani?
Namtumia documents za nini? Si ameona gari? Si ameniambia nataka nimeenda nikamwambia aje, nimeenda kwa showroom fulani, nimeona gari imenipendeza, you sort me the money, it's going to be our car. Si I buy and I'm going to show her, hata namtumia picha, this is the car and this is the document, this is the logbook.
Yes.
Unajua hiyo, that is all that matters. Alafu kitu ikuwe imeandikwa jina yako ama si jina yako, kama unapenda mtu aina imatingi.
Wewe nakupendea huo werefu.
Sasa ni kulasa aje? Kwani in a
Unajua
Nakwambia we ni mwerefu na ndio maana nilikupenda.
short, sasa in short kwamba kusema tu kweli in short au kuwa napenda Melanie, ulikuwa unapenda Melanie sababu ya
bana ile miaka ya kitambo, lakini sasa hii tangu ni approach huyu sasa, huu roho yangu imekwama hapa.
Hey, wasikia Masai?
Lakini sasa unajua tukiwa na huyu akiwa lazima tu nimdanganye ndio atuachie mali.
Sisi sasa ndio tuko.
I know how to play with her mind, so sijali.
Na si unasikia pia anaondoka.
Wah!
So sisi tunabaki tu.
Anaenda date 6, date 6. Unless sasa ni uongo, lakini nitajua kama ni uongo date 6 anafaa kuwa akienda.
Unajua anaweza kuwa pia amecheza venye mnataka kucheza na saikolojia yake, ndio labda yeye sasa amecheza na yenu mara saba.
Hapana, si ni rafiki yako? Si unasikia ni your friends. So si utatusaidia kujua. Nimekwambia nitakujia kitu. Hata tukitoka hapa nakurushia ka kitu kwa simu.
Ndio hivyo. Acha mambo mengi Masai.
My fans, my fans, my friends, my people, mumeona vile kumeenda na nafikiri kwamba mimi nikianza kitu lazima nimalizane nayo. Kwa hivyo wacha mimi nipange maneno, wacha nipange maneno.
Deal.
In case of anything lazima nita make sure kwamba nimewaletea pale.
Na kitu ya maana tu ni mnifuate pale, endelea kunifuata, endelea kusubscribe kwa channel, na in case of anything jamani, lazima niwaletee mitambo pale mjue nini nafanyika next. Till next time jamani, mimi nawapenda sana. Shukrani kwa mafanzi wangu, shukrani kwa my supporters na shukrani kwa hata familia yote. Shukrani sana. I love you so much.